Ni amri ya mtume wetu kuwaelekea waajiri na wasimamizi wa watu katika kazi wanazowapa. Ikiwa mtu amekufanyia kazi uliomwajiri kwayo au shughuli ambayo umempa kwa muda maalum aitekeleze na mkakubaliana, Uislamu unasemaje katika haki ya mtu huyu? Hadithi ambayo ametaja al-Imam Ibn Majah wa hasanahu al-Albani an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'tu al-ajira ajrahu, mpeni mwajiriwa ujira wake. A'tu al-ajira ajrahu, mpeni mwajiriwa ujira wake, qabla an yajifa irquhu, kabla ya kukauka lile jasho lake, kabla kukauka jasho lake. Maana yake wanasema maulama, yambaghi almubadara fi i'ta'i haqqihi, yatakikana watu kuharakia katika kumpa haki yake, baada alfaraghi min alhaja, anapomaliza tu ile haja yake apewe haki yake, na jasho ambalo lilopatikana kwa sababu ya kushughulika na ile kazi ambayo kwayo wewe ndiyo umempa kazi hiyo. Kwa hiyo a'tu al-ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, mpeni mwajiriwa ujira wake kabla ya kukauka jasho lake. Usisubiri mpaka mtu ateseke, usisubiri mpaka uanze kugombana naye, kazi sishamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuleta mapenzi baina wafanyakazi na waajiriwa wao, kuleta muamala mzuri, kazi zikawa ni nzuri, anahimiza yule anayepewa haki yake iwe baada tu ya kuimaliza ile kazi husika. Wallahu a'lam.